Watunishaji misuli watakaoshindana katika makala ya pili ya mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yatafanyika Rupa's Mall mnamo Oktoba 7 mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, waliandaliwa warsha ya kuwahamasisha kuhusu mambo kadhaa ikiwemo lishe bora. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria warsha hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ikiwa imesalia chini ya wiki moja kabla ya mashindano ya Afrika Mashariki ya kutunisha misuli, watakaoshindana walihamasishwa kuhusu mambo kadhaa.
Culturally, we have heard of bodybuilders using steroids, among so many other doping elements. So our desire was to make sure that we are able to build a culture of clean athletes who are able to pretty much play clean and win right. So we had 4 cases of doping last year from the last edition, and subsequently those specific individuals have been banned from competing for the next 2, I think, or 4 years.
Nani wanaenda gym?
Aidha, walifunzwa kuhusu afya ya akili.
And we all know that it is more men than women who are dying of suicide. And this is because men hardly ever talk about their issues. And so one of the ways that men can really improve their mental health is through working out.
Mashindano hayo ya kutunisha misuli yameanza kuvutia wengi katika eneo linalofahamika sana.